World of Gospel News.
Mimi ni Boniface Magupa. Ya popote pale ulipo, karibu sana ndani ya Magupa TV na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Magupa TV kuweza kupata habari mbalimbali katika ulimwengu wa gospel, exclusive mbalimbali kwa uzuri kabisa. Leo ninawaletea kwenu Christopher Mwahangila. Christopher Mwahangila ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nyumbani Tanzania, na leo hii analo jambo kubwa sana la kuweza kuzungumza na wewe, na kubwa ambalo tunalitazama leo ni ile miiko ya uimbaji katika muziki wa Injili imeonekana kuporomoka kabisa, na ndio maana kumekuwa na mijadala mingi sana ikizungumzwa maeneo tofauti tofauti kutokana na maendeleo, mabadiliko tunayoona katika muziki wetu wa Injili. Tunarudi nyuma kidogo, miaka ya nyuma, jinsi ambavyo muziki ulivyokuwa ukifanyika kwenye mauzo, lakini pia na namna mapokezi ya watu ulivyokuwa wanaupokea, tunaulinganisha sasa na muziki wa Injili wa sasa. Kuna vitu fulani vinapungua, tunaikosa ile ladha. Christopher Mwahangila analitazama hili kiundani zaidi, na yeye akiwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili anayo ya kuzungumza nawe.
Utofauti uko mkubwa sana kulingana na kule tulikotoka na hapa tulipo, namna ya video za zamani zilivyokuwa na za sasa, audio za zamani zilivyokuwa na za sasa. Tumeadvance kwenye maeneo fulani kwamba tunafanya video bora, tunafanya audio bora kwa ukisasa, yani kwa vifaa vizuri vikubwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mziki wa nyimbo za Injili mahali ulipofika, kuna changamoto chache tu ambazo zipo tunakutana nazo kwamba upande wa sokoni kumebadilika. Hatuwezi kuuza tena kwenye masoko ya kawaida, tunatakiwa tuuze kwenye platform za online. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mziki wa Injili kwa mahali ulipofika, tumeadvance kufahamika kimataifa, tumeadvance kupendwa kimataifa kwa sababu tunafanya vitu ambavyo vina ukubwa ndani yake. Lakini kumekuwa na changamoto moja tu kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, baadhi wanafikiri mziki wa Injili unaweza ukawa na ukisasa ndani yake. Yaani kwamba waliokuwa wanaimba zamani walikuwa ni washamba na wanaoimba saizi ni watu walio ni wa kisasa, kwamba anaweza akafanya mziki. Lakini mziki wa Injili haubadiliki. Miiko ya mziki wa Injili ni ile ile waliotuachia wazee wetu. Sawa. Leo tumekuwa na changamoto ya waimbaji, anataka afanye mziki ufanane na wa mtu wa duniani au muonekano wa video yake ionekane na ya mtu wa duniani. Sasa tumekuwa na changamoto kwamba video zetu zinakuwa ni nzuri, lakini wakati mwingine zinakosa neema fulani, zinakosa ile nguvu ya Injili, kwa sababu lengo la huyo mwanamuziki sio kuupeleka mziki, ni kuonyesha uzuri wake, ni kuonyesha mavazi, ni kuonyesha namna ambavyo anaweza akaarrange kama watu wa duniani. Kwanza nikasema kwamba tujitahidi sana kusimamia miiko ya mziki wa Injili, kusimamia namna ya mziki wa Injili unavyotakiwa kuwa. Hatumaanishi kwamba mtu avae kawaida, avae vibaya, lakini avae kwa star. Anaweza akavaa nguo nzuri lakini ni ya heshima. Lakini mtu anaweza akavaa nguo nzuri alafu inaleta aibu. Sasa ukiweka kwenye mziki wa Injili haujatendea haki miiko ya mziki wa Injili. Tunafurahi saizi tuna video nzuri, tuna audio nzuri, kuna mahali tunaenda na unaona tunafika, lakini wako ambao wanatamani sasa kufanya zaidi, lakini kwenye kufanya kwao zaidi wanajikuta wanaharibu. Unaweza sema tumeadvance kwa namna fulani na tumesogea hatua fulani kwenye viwango vya ubora unaotakiwa. Asante sana.
Huyo ni Christopher Mwahangila ambapo amezungumza mengi sana, amedadavua kiundani zaidi maadili na miiko katika uimbaji kwa muziki wa Injili kwa ujumla. Hivyo basi natumai kuna kitu ambacho umeweza kukipata. Hebu tutengeneze vitu ambavyo tunaweza tukaufanya muziki wetu wa Injili ukaendelea kusimama zaidi na zaidi. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Magupa TV kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Mimi ni Boniface Magupa.